2.3 million.
Now, a Malindi businessman living with a disability is appealing to the government to intervene in what he alleges is a 4.8 million shillings payment dispute between him and a local non-governmental organization. Phineas Kasuvi, 49, is asking the authorities to compel Variable Care Society, a Malindi NGO that champions the rights of intersex persons, to pay him for building materials he supplied to the entity nearly 1 year ago. Kasuvi, a proprietor at Ifinicas Enterprises, alleges that his company delivered cement, iron sheets, metal bars and nails to the organization in June 2024. And despite a contractual agreement, the NGO is yet to settle money owed for the supplies. According to Kasuvi, payment was meant to be done within 40 days after delivering the items.
Kuna shirika ambalo liliniuliza kwamba nikaweze kusupply materials kwa hilo shirika linaitwa Variable Care Society hapa Malindi, liko maeneo ya Kasorina. Ule ambaye aliniuliza ni supply hizo material anaitwa kwa jina ni Fedis Tovis, yeye ndiye director wa hilo shirika. Aliniitia kazi kusupply materials za kujenga mjengo ambao alikuwa anania kujenga. Akaniuliza kama ni supply material kama simiti, mabati na vyuma na misumari. Hiyo kazi nilifanya aliponiitia mwezi wa 6, kufikia mwezi wa 7 tarehe 1 nilikuwa nishamaliza kusupply material zote kwake. Na maelewano ilikuwa ni kwamba baada ya siku 40 atanilipa. Kufikia leo hajawahi kunilipa, na hili jambo nimechukua hatua nikaenda kuripoti kwa DCI Malindi, nimechukua OB nikaripoti hili kesi.
Ningeomba ama ni wito wangu kwa kila mtu ajue kwamba haki ya Phineas inahitajika na tutafanya ambavyo tuwezavyo kama mashirika yasiyokuwa ya serikali tukishirikiana na taasisi za serikali tuhakikishe kwamba haki ya Phineas inapatikana na kwamba wengine wanabiashara kama hao ama waajiri ambao wangependa kumdhulumu ama wangepata fursa kwamba wanaweza kumdhulumu wa mlemavu wajue kwamba mlemavu pia ana haki kama hao.
Well, on that note, we take a brief breather here on News Desk. We'll be back with more, including concerns over women battling fistula in West Pokot County. Do stay with us.